Kuhusu uchaguzi wa chama cha soka mkoa wa Arusha, na kwa niaba ya kamati ya uchaguzi nikiwa makamu mwenyekiti, ninawatangazia kwamba kutakuwa na uchaguzi wa mkoa wa Arusha na nafasi ambazo zinagombewa ni kama zifuatavyo. Nafasi ya kwanza ni mwenyekiti, nafasi ya pili ni makamu mwenyekiti, na nafasi ya tatu ni katibu mkuu na katibu msaidizi, mweka hazina, mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa mkutano mkuu na mjumbe mwakilishi wa vilabu. Na nafasi ya mwisho ni wajumbe wa kamati ya utendaji. Fomu zitaanza kutolewa tarehe 25 siku ya Jumamosi mpaka tarehe 29 siku ya Jumatano mwezi wa 7 mwaka 2020. Na gharama za kuchukua fomu ni shilingi 200,000 za Tanzania kwa nafasi ya mwenyekiti, na makamu mwenyekiti ni shilingi 100,000, ni shilingi 200,000 kwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti, ila shilingi 100,000 kwa nafasi zingine. Fomu zitapatikana katika chama cha ofisi cha mpira wa mkoa wa Arusha na katika tovuti ya TFF. Na katika huo uchaguzi kutakuwa na matukio na kuna kalenda ya kuonyesha hayo matukio, ya kwamba tarehe 25 mpaka 29 kama nilivyosema hapo awali ni kwamba wagombea wote watachukua fomu kuanzia hiyo tarehe 25, na ifikapo tarehe 30 mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 8 kikao cha mchujo wa awali kwa wagombea na kitafanyika, na ifikapo tarehe 2 mpaka tarehe 4 ya mwezi wa 8 ya 2020 kuchapisha na kubandika kwenye mbao za matangazo orodha ya awali ya wagombea. Na ifikapo tarehe 5 mpaka 7 mwezi wa 8 mwaka wa 2020 kipindi cha kupokea na kuweka pingamizi kwa wagombea. Tarehe 8 mpaka tarehe 10 mwezi wa 8 kupitia pingamizi zote na kufanya usaili wa wagombea. Ifikapo tarehe 11 mpaka tarehe 12 ya mwezi wa 8 kutangaza na kubandika kwenye mbao za matangazo matokeo ya awali ya usaili. Tarehe 13 mpaka tarehe 15 Sekretarieti kuwasilisha masuala ya kimaadili kwenye kamati ya maadili kusikiliza na kutolea uamuzi. Kama itatokea kuna vitu vimeenda ndivyo sivyo, basi sekretarieti itafanya hiyo. Ifikapo tarehe 16 mpaka 18 kipindi cha kukata rufani dhidi ya kamati ya uchaguzi kwenye kamati ya rufaa ya uchaguzi ya TFF. Na ifikapo tarehe 19 mpaka tarehe 23 ya mwezi wa 8 rufaa kusikilizwa na kamati ya rufaa ya uchaguzi ya TFF. Tarehe 24 mpaka tarehe 25 ya mwezi wa 8 2020 wagombea na kamati ya uchaguzi kujulishwa uamuzi wa kamati ya rufaa ya uchaguzi ya TFF. Na ifikapo tarehe 26 mpaka tarehe 27 mwezi wa 8 Kuchapisha orodha ya mwisho ya wagombea na kutangazwa kubandikwa kwenye mbao za matangazo. Na kipindi cha kampeni kitaanza, kampeni kwa wagombea kitaanza tarehe 28 mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 9 2020. Na uchaguzi wetu wa mkoa wa Arusha utafanyika ifikapo tarehe 2 ya mwezi wa 9 2020 na utafanyikia Arusha. Ni wito wangu kwa wana michezo wa mkoa wa Arusha kwamba tujitokeze kwa wingi kwa nafasi ambazo zimetangazwa za kugombea, na kila mmoja ana wajibu kwa ajili ya kujenga michezo Arusha, na tupate uongozi ambao ni makini, na hii mbiu ifike kwa watu wote watakaopata tangazo hili na wawape taarifa wengine kwamba tarehe 25 ya mwezi huu wa 8 fomu za uchaguzi mkoa wa Arusha zitakuwa zimeanza kutolewa. Kwa hiyo waende kwenye website za TFF ama ofisi za FA pale Arusha kwa ajili ya kuchukua fomu. Nashukuru kwa kunisikiliza.